Pumzika. Ulisema Eliza. Wewe umesema Eliza. Eliza.
Bwana, kumbe
Yaani hiyo bibi
nimepata.
namkubali mimi mwenyewe.
Mimi ndio maana naamini watu wenye sura kama za kwenu.
Hapa kijijini kwetu ukisikia hamna zahanati, yeye yule Dr. Bingwa mambo yote anajua. Hata ukimwi katibu.
Kosa na timu yake.
Yaani huo yaani ni yeye tu.
Library umuhimu. Matengenezo umuhimu.
Wewe sasa naam.
Bwana, sasa wewe fanya hivi.
Okay.
Nije unipe.
Upeleke. Oh.
Namhitaji sana.
Kwa muda huu.
Anytime hata kama muda huu ni sawa.
Labda tungefanya kesho kwa sababu leo kuna sehemu na wapi.
Sawa, budi. Budi tuheshimiane.
Sasa unaona kama perform kwa Lucia mwenyewe.
Okay.
Amepaa kwa Lucia kuna nyumba tatu tu. Ukizipita nikihesabu tu nyumba moja hii nimeiona moja, mbili, tatu, nne, umefika kwa yule bibi.
Hodi kwa mwenyekiti. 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 Bibi yangu kaporwa mwenyekiti.
Lakini mwigizaji ndio nishile. Aliporwa. Haya ole.
Sio mtu ndo ameenda wapi? Vitu vyake ndo vimeporwa mwenyekiti.
Vitu vyake vile. Ashila wata vilata.
Vitu vyake vya ndani mwenyekiti. Kwani unielewi?
Lakini hiyo habari za kuniletea taarifa za kisenge staki. Kwa sababu kama mimi kama mwenyekiti, nyie ndo mnanipotezea sifa huko. Mwenyekiti sijui kenyekiti kijana, akana nini, tumekachagua sijui kwa nini, sijui vitu gani, nikapumbavu mpaka leo mimi na makamo wangu hatuelewani kwa ajili yenu nyinyi waigizaji nyinyi. Wametoa mwigizaji.
Ndio mwenyekiti, lakini
Tawala mwigizaji. Nga mwenyekiti amtanza poli mambo. Chakula na mwenyekiti ndi. Allah. Tawala mwigizaji.
ndio mimi ni mwigizaji mwenyekiti, lakini ni shida kubwa. Sio kwamba naigiza hapa mwenyekiti. Niko serious. Hivyo unavyofikiria mwenyekiti. Kajua vitu vyake vya samani mwenyekiti.
Sio vya ndani. Nilizania mamangu wako na wewe aenda bana ndio vya ndani. Sasa wewe si upumbavu.
Mwenye alafu wewe ni kiongozi mwenyekiti. Sasa upumbavu gani mwenyekiti?
Ungejua niko kiongozi wangu, ungekuwa mnanisema mnavyonisema. Waigizaji nitawaonesha kama hii ni mwenyekiti wa Bunju. Nitawaonesha maswali. Kwa nini mnakuwa mnanisema mbele ya watu? Eti kwamba mimi ndo mwenyekiti kijana hafai, hakuna anachokifanya. Leo unakuja kuniletea masuala ya taarifa, aliporwa. Bibi yako aliporwa. Aliporwa, alipelekwa wapi? Mara sio yeye aliporwa, aliporwa vitu vyake vya ndani. Usio vitu vya ndani, ale vitoa. Oh, sio vya ndani, ni vya samani.
Sasa mwenyekiti, unavyoongea hivyo unakosea. Sisi watu ni watu wako mwenyekiti.
Anjinela yo waigizaji.
Kwa hiyo kunapokuwa na tatizo lazima tukufikishie, maana wewe ndio kiongozi mwenyekiti. Niko serious.
Ni kweli, hii ni kweli. Serious action. Leka, tulia.
Mwenyekiti.
Tulia, tulia. Mimi ndo mwenyekiti. Ni mwenyekiti ndakuonyesha kama niko na vitu vya ndani, subiri. Mimi ndo mwenyekiti. Nisubiri kidogo tu hapa. Mwenyekiti, mwenyekiti. Sio matatizo mwenyekiti, mwenyekiti. Ona, achana na hizo taarifa zako.
Hey.
Unaona kama wewe ndio unatangazia wana kijiji kama hapa. Mwenyekiti anauza mikeke.
Kwa mwenyekiti mimi nakwambia mambo ya msingi alafu unakuja kuniletea samaki. Samaki ndio zitasuluhisha kila kitu mwenyekiti.
Ya msingi gani? Wale vya msingi vya mimi na lango la chingai.
Hey. Mwenyekiti.
Naona, ona fanya hivi. Niko na mikeke. Hapana na kuna kujisumbua kuuzauza kule mbali. Moto moja. Moto moja. Ni moto moja waambie wana kijiji. Eh? Hapana vitu vya kunisumbua sumbua. Lasola yako ni au niko na mikeke.
Kwa mwenyekiti mimi nakwambia mambo ya maana alafu unaniletea samaki mimi. Samaki ndio zitasuluhisha kila kitu mwenyekiti.
Ye.
Mbona unakuwa hivyo mwenyekiti? Mbona ni kitu cha maana unapaswa uelewe mwenyekiti?
Ye. Omombola yeye maana biashara nishile. Waambie niko na samaki. Waambie wewe unalalamika huku ndapatela wewe ushile wewe. Waambie. Niko na samaki hapa ni mbona nishile bwana.
Kwa hiyo angalia jinsi gani ya kuchukua hii nafasi kuongea na mimi, niangalie jinsi gani na unajua nini ninachokitaka kwako, basi. La sivyo utafungwa miaka 30 jela inakuhusu, na ulivyo mtoto mzuri kama hivyo ukienda kukaa jela miaka.
Basi yametosha, pita.
Sawa? Mimi najua dharau ni zako, lakini kitakachokukuta wewe angalia jinsi gani ya kufikiria. Njoo uonane na mimi, nitafute kwa muda wako, najua kila kitu kitaenda fresh.
Karibu.
Eliza,
Karibu.
huwezi kunikaribisha kwa mdomo wako mchafu. Eliza, sikia nikwambie kitu. Eliza, tuheshimiane. Sawa, tena nasema Eliza tuheshimiane kabisa. Hivi nataka uniambie kilichokutuma wewe kwenda bombani kwenda kumpiga mke wangu mimi teke. Kisa ilikuwa ni nini?
Wivu.
Ina maana wivu unampelekea mke wangu. Unampenda mke wangu unanipenda mimi.
Kwani mbuzi ndo kanichukulia mwanaume au ni mke wako ndo kanichukulia mwanaume?
Oh. Eliza, Eliza, Eliza. Sikia nikwambie Eliza, mimi sikutaki Eliza, sikupendi. Kwani hutaki kuwa mwelewa?
Mimi nakupenda na ninakuhitaji masaa yote yale.
Mimi ndio sikutaki sasa.
Hapo ndo unachanganya mambo Jino. Nakwambia mimi nakupenda popote pale wewe nenda tu. Ila ujue Eliza anakupenda. Ziko fufuke, nitabaki pale pale kukupenda.
Eliza, koma na ndoa yangu.
Sawa?
Nampenda mke wangu, namjali mke wangu. Sawa? Wewe ni malaya.
Sikizani nikwambie Jino, kila mwanamke, sawa? Kila mwanamke ni malaya. Hata yule mwanamke wako ni malaya kama mimi. Sawa? Hata mama yako aliyekuzaa ni malaya.
Shut up! Eliza, unatakiwa upigane na mimi, sio kupigana na mke wangu. Unajua ni kiasi gani mimi mke wangu namjali, nampenda. Ha?
Umemaliza?
Yaani mimi naona kama miayusho sasa umeanza, miayusho umeanza.
Sikizani nikwambie. Nilikuwa sipigani na mke wako kisa mimi ni mjinga, sawa? Na sikupigana naye, nimempiga. Ninayatetea maisha yangu na mapenzi yangu kwako, sawa? Nikija kuharibu mapenzi yangu kwako nitaumia Jino. Umenisikia?
Kwa tena unadiriki kurudia maneno yale yale tena unarudia. Eh? Eliza, wewe ni mjinga kiasi gani? Wewe ni mwanamke gani usiyekuwa na huruma na mwanamke mwenzako? Hebu imagine kwamba Eliza angekuwa ni wewe, ungejisikiaje ndani ya moyo wako? Eh?
Mbona yako uoneshe huruma kwangu?
Mbona ni shetani? Hufai kabisa kuitwa mwanamke wewe.
Alianza mahusiano mimi na wewe ni nani? Kati ya mimi na yule Mary wako, nani ndio kaanza mahusiano kwako?
Maamuzi ni ya nani? Sio ya kwangu. Mimi ndo kuamua na kuwa na wewe au na kuwa na Mary. Sawa?
Hey. Nenda. Fanya maamuzi yako ambayo yatakuja kwenye akili yako, sawa? Kitu kisharibika.
You are stupid. Wewe ni mjinga Mary, nimeamini wewe ni mjinga. Sikia sasa nikwambie kitu. Mary, naenda kukufungulia kesi.
Ianze hata leo leo. Shenzi wewe.
Chana mimi.
Nadhani Esther uliniambia kuwa kuna watu fulani wanatamani kuigiza, ila sijaona umekuja nao leo.
Yaani director, ni mambo ya kuchosha. Yaani vitu vingine ukivisikia hadi mwenyewe yaani unaishiwa nguvu. Jana mimi kweli nimekutana na wao. Lakini yaani wasumbufu. Mara tutakuja, oh subiri kwanza, kila nikienda kuangalia, oh mambo ni mengi, nitakuja tu kuangalia. Yaani mwenyewe nachoka.
Yaani ina maana hawatokuja kabisa.
Kuna mmoja alikuwa ameshajitolea kabisa atakuja aje kujiunga nasi. Lakini yule mwingine, yani yule mwingine ni yani sijui nilisemeje. Yaani anamshawishi shawishi, mziki tu ndio na ubora, twende zetu kwenye mziki, achana na hivyo. Yaani mwenyewe nikaishia. Mwenyewe nikachoka. Ndio hivyo
Okay, poa, poa. Ya, nafikiri katika maisha kuna changamoto nyingi sana. Sidhani kama unaweza ukazaliwa na ukaishi miaka mingi hapa duniani alafu ukakufa bila kukutana na changamoto zozote zile katika maisha yako. Hiyo sidhani kabisa. Kwa ndugu zangu niwaambie kuwa katika hii kazi yetu tusivunjike mioyo. Tusivunjike mioyo kabisa. Tunatakiwa tupambane, tung'ang'ane, yaani tushikamane katika kazi yetu. Tusije tukaangalia labda tuko wachache ndio itakuwa sababu ya sisi kuvunjika na kuachana na hii kazi. Hapana. Hapana kabisa. Hakuna mafanikio ambayo yanakuja kwa ghafla tu, kwa haraka mafanikio yanakuja.
Kwanza chwakanya mwene ombe chukanye mwene ombe mbakamu kelito lenda mbichanga yose masongo na bino bishilema ekya tu ulomange tu apika yani mwene ombe astahili zaidi sana ikochiwa nikanyibwa pia.
Yani kaka ombele na falanga etaulia utana kabisa. Yani mashi la lwala eh. Lakini ete tuna chule nose kaka. Bomona bomona abama. Nashukuru kabisa nakanya manga manga. Tendera ikanya Mungu kabisa abe yani shiki na shina tenda. Mwana mbali ngangi. Angi bulule manga.
Sawa mama. Ineke mchungaji hapa.
Obidi no.
Ya, inedi.
Sawa tata shini kelo babe nga o chuni omon. Karibu sana.
Ndio. Ah, ma kama ni nacho ano ile mpaka Eliza. Mabe mwana Eliza usumbue na manga. Au bakani ana akili manga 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 sana. Nimochola shida ile. Eliza nao jitahidi ele ushayo lakini Eliza tamu ndi mbele wa kabisa. Ele nibo maine na shikonda. Ashikonda. Sasa initoka na vyo vimu eta Eliza ayo masomo eta mya ebile mwa ni ile itu ne nalo uchivumilia. Nalo ucho kabisa ivumilia. Na itokana na bibo nalo amuikonda. Aba muikonda bino beshiloto Eliza alo tusangana okonda. Lakini tofauti na lani konda Eliza emusumbune manga manga sana.
Ukiangalia wakina Kanumba, wakina Jafet sasa hivi wanajidagadua, wana maisha yao mazuri, hadi wanaheshima kwenye nchi yao. Unaona? Lakini wao wote walianza kama sisi hivi. Walianza mdogo mdogo hadi wakafika sehemu kama ile walioko sasa hivi. Kwa hiyo tusibabaike au tusiache kufanya kazi yetu kisa tu tumebaki wachache. Huu uchache wetu au maneno ya watu isituvunje sisi mioyo, ikasababisha kabisa sisi tumeachana na hii kazi yetu na tukakaa mtaani au tukafuatia shughuli zingine. Jamani, hii hapa ni kazi. Hii hapa ni kazi. Tusichukulie tu kama vile mchezo mchezo. Hii hapa ni kazi. Kesho utakuja kufanikiwa, mimi sitokula wewe na mafanikio na wewe, mafanikio yako wewe sitokula pamoja na wewe. Unaona? Na wewe kesho utafanikiwa, labda utakula mafanikio yako na familia yako, lakini sisi ambao tumeongozana hapa hatutakuwa na wewe pamoja. Kwa mfano hivyo. Unaona? Lakini tukichukulia kwa uzembe, sidhani kama kuna mmoja anaweza akafanikisha mawazo yake au lengo lake ambalo analifuatia hapa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinatakiwa, jamani, tushikamane, tusiyumbeyumbe katika kazi yetu. Tusiyumbe yeah.
Yumbe yumbe.
Nafikiri ila muda umetutupa sana. Kwa maana jana wewe nasikia nyumbani kwenu ulipokewa. Ya, ulipokewa ulipofika nyuma.
Director acha. Yaani bibi aliniambia ukikawia tena ama ukirudi nyuma ndio itakuwa ni mara yako ya kwanza na ya mwisho kurudi kule.
Kwa hiyo usijali, leo hatutakawia. Tuna maana tutaanza mapema ili tuweze kumaliza mapema, urudi nyumbani mapema.
Kabisa.
Yeah. Alafu kuna mmoja ambaye ana maoni hapo au kuna mmoja ambaye ana la kuchangiza ili tuanze zoezi mara moja tu tumeshapata maoni yetu.
Kidole cha
Okay, wewe.
Okay. Asante kwa kupata nafasi hii, na maoni yangu sio mengi sana kwa sababu tu kuna mtu nilikutana naye ambaye ashafanyaga hii kazi pia na anaendelea kuifanya, lakini haishigi hapa. Akasema atasapoti, kuna siku atakuja kutuangalia. Kwa hiyo anatafuta watu, yani wasanii kama sisi tulivyo, asapoti. Kwa mfano ile kazi yetu ya kwanza alionaga hivyo akaona hamna maendeleo tena, tulifanyaga movie moja tu mpaka leo hatujafanya nyingine.
Ndio. Ndio.
Akasema mbona mpo vizuri lakini hamna support. Kwa hiyo kuna siku atakuja, na kama atakuwa amesharudi basi atapiga simu, tutawasiliana naye.
Jamani, maana
Jamani, kwa hiyo nataka kumaanisha kuwa atakuja na kuna wasanii wengine watakuja.
nafikiri mnaona sasa. Nawaambia yani huu uchache wetu usitubabaishe. Unaona?
Wengine wanakuja.
Yeah.
Jamani, ni jambo la heri.
Tufanye kazi. Tufanye kazi ndugu zangu. Yaani uchache wetu usitubabaishe kabisa.
Ni kitu cha kushukuru.
Ko tusirefuke sana.
Ndio.
Okay, basi tungesimama ili tuweze kuomba. Mama. Kila mmoja anaomba kwa imani yake.
Asante.
Byaki byangene manga sana. Sasa ine ane achi etu yatumaine ni uboche na ni tende nitakiyongea nobe tutende emo bibeli bisato leki mbaka ipanga utubulamu neche nalosaka nibi muishi nalo uchwano, lakini natangalwa etu yatanga chini manga leki mona hata lusuku lomo obe lome shina monaka hano amboka, shina monaka kabisa hata lusuku lomo hano amboka.
Ange pengine ete mabi mulwala oo hata ine bofu wa kichwa hata lumu lusuku shina mona kani sike weke emwendelea kabisa mpaka chikenga walembe una babini uibochwa una babini suku chose bakyo tenda ibochwa ekyo ba esambo ibochwa suku chose ekyo besambo ngata weke esambo bibo menyo menyo ta weke ibochwa. Sasa na tangalo manga byabile mwana alambele na eno ikyanga nabo monete wabo uba mabadiliko etobeni yakalola obe nlome kabisa etobeni yatuma obe nlome a osichwa onu icholola maana amulwala suku chose onyenye mtu mbaka akinzima ama uonda mtu mbaka emoema hanywa kyo manyibwa no uno mtu akinanyemo uno mtu akinalo ondo wawetu mwana esika muona ine no mona usisobe no mona usisolangene kweli nga tamu cholola mawana hata inisaka o ulon lokendo ni mocholo hata lumu lusuku icholola ini chobyola ini weke sisolangene lenishimone nake
Atuma ile ela na michiko ino situmango evumilie ela na michiko.
hata kama leki elela na michiko wekenge michiko ya mabe wekenge michiko inge ya stahili zaidi sana eti ye elwa yani wekenge michiko kabisa tona ela mto bope. Sasa yani achi ni sondo ambaka ole ni shimo pata masimu manga sana mashimo takibo chaini mamu bochi ni oto weki vitu ni mutaki olonga o
Ambashi mokuepukira masimu.
ya sasa ini ni mutaka ni oto o nishike na longa kila etu esi yani e oto ete ale ni mutaka nishike na longa kila etu e oto ete ale shataki menyo menyo bope. Kwa hiyo ini obe ndome ini obe ndome japokuwa walo mbele yani lakini ine iyo bendome wongwa
Ndio kaka, ni Mungu.
obweline etobeni yekyano katikati etu inishimwelewa zaidi sana emutuma obe ndomi tacholola mana.
Manga tu Eliza msumbua hii. Nimuelewesha lakini Eliza tamundi mbele yangu. Uchiolewa ataka wana ni Eliza ili zaidi sana ataka wana. Tole anena vivo. Lumu suku balo sangano bomba nane machi. Labu sangano bomba o. Eliza wake wivu we jinga. Balo sangano bomba nane machi. Uenda upika wane machi teke anda. Ekele anda upike wane machi ekele anda. Na itokana na vile sababisha wane machi ne chemi. Wane machi chemi lakone ile. Lakini mpaka eno ichanga bino nimongea nobe na shijaribu ibole Eliza ale anena mane maisha. Lakini bado aye muzidi fuatilia. Asababisha mpaka wane machi chemi lakonea. Lakini bado Eliza ila alomo tu. Siki ata kina Eliza ile. Shida ya Eliza wane ile. Kami onda nile na keto onda na hali ya hose tubile to onda na sawa lakini eno changasha onda Eliza ni na machi. Lakini Eliza amochimbelea. Maana chono ustaarabu chonde chonde. Ongea na mwanao. Chonde chonde mama. Sitaki matatizo, ongea na mwanao.
Alafu kitela nushi leno tano. Aba yani kuna mtu nilikuja kumtafuta. Eh? Yuko wapi?
Nani huyo mwenyekiti?
Nani mwenyekiti?
Si nyinyi ndio waigizaji nyie?
Ndio.
Wabeti ndo na talinge. Na we?
Priska.
Ese misali na we?
Mimi naitwa Belarme.
Mama umeenda na anje chimona sinema shina maungu waka. Nishazisikia hizo. Bela Arme, Priska, Talinge. Bila kupoteza muda nilikuwa napita pita na nikasema nije kwa upumbavu wenu ano mkitumia tumia vintu vya ajabu ajabu. Nicholo ndambaka nani Alexi. Alexi. Alinifuata Alexi. Sasa Alexi yuko wapi?
Ya, labda niulize tu mwenyekiti, kuna nini?
Wewe ndo unaniongoza, mimi ndo nakuongoza. Anauliza nini? Anauliza nini? Eh? Wewe! Anauliza mtoto chini. Eh? Kwa hiki kijiji mna mshimo mtoto chini.
Mimi ndio nawaongoza. Na vile vyote vini nacho na natende vile vyote hakuna kufanya mazoezi hapo. Na vile vile vishileta ole. Na vile awe. Alex iko wapi? Kwa sababu Alex alinifuata mimi nyumbani. Oh, ake alo na nini na itabile embwe bashimwe ndalo itabile. Aliporwa, aliporwa sijui mambo ya ndani, aliporwa sijui na ya nje. Sasa kuanzia siku hiyo bino nilemwechi. Chimo mwana wewe. Mwisho wa siku mwenyekiti wa beni, mwana bashimwenda basharaka, embwe basharaka, mwana homoja tamwe tata emo, sijui vitu. Mimi nilichaguliwa kwa sababu ya uongozi ili kuwasaidia. Naona kwa Alex leo.